Hizi ni sifa za mbegu ambazo wewe unatakiwa uzizalishe ili uweze kumtungisha mwanamke ujauzito. Tofauti na hapo itakuwa ni ngumu. Uwe una uwezo wa kuzalisha mbegu yenye sifa. Mbegu yenye sifa ni ipi? Mbegu yenye sifa na inayoweza kutungisha mimba lazima iwe ina sifa zifuatazo. Cha kwanza kabisa tunazungumzia sperm morphology, umbo la mbegu ambayo wewe unaizalisha, shape ya mbegu unayoizalisha ina shape gani? Kwa kawaida inatakiwa uzalishe mbegu ambayo ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya kichwa ambayo sehemu hii inabeba DNA, lakini sehemu ya pili ni sehemu ya mwili, body, ambayo sehemu hii ya pili inabeba chromosome, na sehemu ya tatu ni tail au mkia, ambayo sehemu hii kazi yake kubwa ni kuifanya mbegu yako iweze kutembea na kuogelea ili iweze kufika kwa mwanamke. Kwa hiyo lazima mbegu unayoizalisha iwe ina sehemu hizi tatu kikamilifu. Ikiwa sehemu moja ipo tofauti, wewe unaingia katika uhatari wa kushindwa kumzalisha mwanamke. Hiyo ni katika sperm morphology au umbo la mbegu ambayo unaizalisha. Tofauti na hapo, kitu kingine ni sperm motility. Lazima uwe una uwezo wa kuzalisha mbegu ambazo zina uwezo wa kumove, kutembea, kuogelea. Lakini tofauti na hapo ni sperm volume, kiwango au ujazo wa mbegu ambazo unazozizalisha. Inatakiwa angalau iwe kuanzia mils 1.5 na kuendelea mpaka hata mils 5. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa sperm vitality au sperm viability. Hapa tunazungumzia idadi ya mbegu unazozizalisha inatakiwa ziwe hai. Mbegu unayozalisha inabidi iwe hai ili iweze kutungisha mimba. Tofauti na hivyo itakuwa ni ngumu. Lakini kuna sperm viscosity, mbegu unazozizalisha inatakiwa zisiwe nzito mithili ya asali. Hapana, zitashindwa kuogelea. Lakini pia kuna sperm pH, kwamba zile mbegu ambazo wewe unazizalisha pH yake inatakiwa iwe kati ya 7.2 mpaka 8.0. Isizidi wala isipungue. Ikizidi ni shida, lakini pia ikipungua ni shida. Mbali na hivyo, kuna sperm leukocytosis. Tukizungumzia sperm leukocytosis tunamaanisha kwamba kwenye mbegu ambazo unazozizalisha kusiwe kuna chembe sahani nyingi nyeupe za damu, usiwe na white blood cells nyingi zaidi ya milioni 1. Zikizidi ni changamoto, inatakiwa ziwe chini ya milioni 1.